Yesu Kristo, amina. Naweza kukaa. Tutakuwa na somo fupi. Somo ya leo tuliisoma dimanche passé kwa sababu ilikuwa ndo somo ya kufungua, lakini tutakuwa na somo fupi ili tukuwe na nafasi nzuri ya kuweza kuomba. Tutaendelesha tu somo kwa sababu tulikuwa tumefikia sasa kuingia viwango vya maombi. Katika maombi kuna viwango ambavyo lazima tuweze kuvipanda. Kuna maombi ya kawaida, kuna maombi ya makesha, kuna maombi ya mafungo. Lakini pia maombi ya mafungo ina viwango pia. Kuna aina tatu za mafungo. Kuna ile tunaita jeûne sobre, ni mafungo ambayo utakuwa unapata chakula ya teketeke. Kuna kuwa ile tunaita mafungo yenye tunaita jeûne arrosé, ni mafungo ambayo hautapata chakula lakini unatembea na mafungo pamoja na kukunywa maji. Alafu kuna ile tunaita jeûne sec. Jeûne sec ni mafungo ambayo hautakula na chakula, hautakunywa na maji. Na hii jeûne sec inatembea, kama utafanya siku moja, usifanye siku moja ya jeûne sobre, siku moja mpaka tu upate chakula kusiku moja ya teketeke. Ikawa siku moja, ingia mu jeûne sec. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kama haujazoea ukafanya siku mbili, unaweza kukamata nafasi ya kupata chakula magharibi kia teketeke. Alafu lakini jeûne sec tunapendekeza au tunasema lazima ikuwe inaenda, inaweza enda hata mpaka siku tatu. Kwa sababu ndani ya Biblia watu wengi wamefanya jeûne sec ya siku tatu. Nilikuwa ninasoma mashairi ya watu wa Ninawi ambao walifanya mafungo jeûne sec ya siku tatu. Lakini sasa kuna jeûne ya siku zaidi ya tatu. Wakati tutaendelea na somo, Mungu ataweza kutupatia nafasi ile. Nilipenda tuanze, kwa sababu tunakamata muda mfupi tu, tuanze na kitabu cha Isaya 58. Isaya 58. Papa Sambela ndo anazoea kutusomea, simuone. Mtu wa Swahili Kongo anaweza simama. Papa Nikiso, sijui kama uko na Swahili Kongo tusomee. Isaya 58, uanze verse ya kwanza. Kwa leo tunaweza enda mpaka verse ya 9.
Isaya 58.
Shairi ya kwanza hadi 9. Tusikilize vizuri.
Piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, kupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, kutaka kwangu amri za haki, kufurahi kumkaribia Mungu, kusema, mbona tumefunga lakini hauoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini hauangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Ndio.
Hamufungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, mtasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba uvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa.
Hata. Ndio.
Kama ukiondoa nira, siwepo kazi yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Ni neno la Bwana.
Amena. Kwa leo tunataka kuzungumza kidogo juu ya maombi ya mafungo. Lakini nimependa tuende mpaka verse ile ya 9, lakini nitaomba urudilie verse ya 4 peke yake kwanza. Verse ya 4 peke yake irudilie.
Tazama, ninyi mwafunga mupate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo, hata kuisikilisha sauti yenu juu.
Unaweza achia pale. Mafungo ni mpango wa Mungu. Kama Mungu atatupatia nafasi, tutawapatia mashairi ambayo yanaonesha mafungo ni mpango wa Mungu. Tunaomba maombi ya kawaida, tunaomba maombi ya makesha, lakini Mungu ametuomba vile kuomba maombi ya mafungo. Lakini mashairi ambayo tumeyasoma sasa, mafungo yanatayarishwa. Ni ile ambayo ninataka nikazie leo. Tunaenda juma mzima ya mafungo. Haya mafungo yanatayarishwa. Mafungo yanatayarishwa katika maombi. Asante kwa sababu maombi tumeyaombea na tumekuwa na somo dimanche yenyewe ilipita pana ya jana. Alafu na wewe unapoingia mafungo lazima utayarishe mafungo katika mafungo au katika maombi kama hautaweza mafungo. Lakini pia maombi ya mafungo yanatayarishwa katika kukataa magomvi. Mashairi ambayo tumeyasoma, nyumbani msiache mumezozana mme na mke, msizozane na watoto, msizozane na majirani. Mafungo yanatayarishwa katika utakaso. Kwa hiyo tunapoenda juma mzima ya mafungo, angalia kuna shida gani kati yako na mume wako, muombe msamaha. Kati yako na mke wako, muombe msamaha. Kati yenu na watoto, muombe msamaha. Mingi mingi sisi wazazi tunashindwa kuomba watoto wetu msamaha. Lakini pia mafungo yanatayarishwa kichakula.
Mashairi ni mengi ambayo yako hapa. Kama Mungu atatupatia nafasi tukiendelea, tungali na wiki mzima kabisa. Wakati utafunga usianze kula vitu vya nguvu. Mfano tunaanza mafungo leo jana, alafu sasa umekula nyama ya ng'ombe, umekula ndizi ambazo haziivi, umekula mimbou. Lazima ukule vitu vya teketeke, na zaidi sana legime inapitaka mbio. Kule chakula iko teketeke ili kuweza kusaidia kutembea ndani ya mafungo, kwa sababu tungekuwa na nafasi tungewasomea mashairi ambayo nasema, hamjue ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Yule atakaye haribu mwili nami nitamuharibu. Lazima tunatembea tukichunga pia miili yetu. Na unapofunga usiende fungua kwa kukunywa maziwa. Hapana. Watu wengi wanafikiri sababu amefunga anaweza kufungua na maziwa. Hapana. Kama ushafungua na maziwa siku moja Mungu alikuhurumiaka. Zaidi sana ukaenda mafungo zaidi ya siku mbili tatu. Ya siku moja ikuwa na shida kwa sababu mingi tunazoea. Siku moja unaweza shinda hata haukule na haukuingia hata mafungo. Virunga tulishaka zika mtu mwenye alifungulaka na maziwa. Alitutorokaka Virunga kaenda mkakisomo moya kiko huku sitakataya. Tuko na maombi Virunga, lakini anaenda ingia mkakisomo, anaingia mafungo seke ya sengi juu. Sasa anafungula anakunywa maziwa. Na pale pale akakufia pale. Tena wale wakale kisomo bakakatala kumuzika. Sie wenye alitorokaka. Alafu serikali sasa ilifuatilie kisha maliza ile madosia wakasema basi mnaweza kumuzika. Jamaa ikakuya kutuita. Kiana alishatutoroka tukaenda muzika. Usipimake umeenda mafungo ya siku tatu alafu fungue na maziwa. Kama haikuua inaweza kufanya shida. Ndio. Lakini unapofungua, fungua na chakula vile cha teketeke. Na kama vile ulivyoanza na chakula cha teketeke, unapofungua fungua tena na chakula cha teketeke, alafu ndipo unaweza kupata sasa chakula cha nguvu. Kwa hiyo kichakula vile mafungo yanatayarishwa. Lakini kiroho pia mafungo yanatayarishwa. Kwa hiyo kiroho lazima uombe Mungu akupatie nguvu, kwa sababu wakati ya mafungo ni pale wakati naye shetani anasimama. Wakati ya mafungo ni pale shetani anasimama. Na alafu anakuja munjia zote. Sote anakuletea njala mbio. Sote anakuletea na mwenye haya gombanaka na wewe anagombana na wewe. Unasema wewe mbona tuko naye unakosa kama amejikwaruza kitu gani? Porque tu kiroho shetani anataka tu na wewe uanze tomboka, na wewe uanze tena. Yeye kwa accusateur anaenda chongea, anasema unaona mwenye kumu mafungo anafika mbele za Bwana. Mnajua shetani anafika mbele za Mungu. Ule ndio unasema anafunga, si ndio ule anishapigana, ndio ule anishachambana, ndio ule anisha. Unakosa kama mtu amekukwaruza kwenye hakuna kosa. Alafu lazima kujiombea kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameniambia leo nifanye tu ile mwelekeo. Hatutakuwa na mengi, lakini pia niseme nimalizie kwa sababu tungali na somo kuendelea. Nilipenda nimalizie mbio wetu na muda ya kuombea. Kazi ya mafungo katika maisha ya Mkristo. Uandike. Nilikuwa na vitu 20 hapa, nitakupatia vitu 18. Kazi ya mafungo katika maisha ya mwanadamu au katika maisha ya Mkristo. Andika Kutoka 34 verse ya ile ni ya kwanza. 34 verse ya 27 hadi 28, alafu mashairi mtayasomea nyumbani.
Mafungo yanaleta ufunuo wa Mungu katika maisha ya Mkristo. Kama unataka Mungu ajifunue kwako, kama unataka Mungu awe akijionesha kwako, uwe ukiomba maombi ya kufunga. Andika, mafungo yanaleta ufunuo wa Mungu ndani ya maisha ya Mkristo. Ya pili, andika Matendo ya Mitume 13, 2 à 3. Actes des Apôtres 13, 2 à 3. Matendo ya Mitume 13, verse ya pili na ya tatu. Mafungo yanasaidia Roho Mtakatifu kuzungumuza na roho yako. Inspiration ya Saint-Esprit. Roho Mtakatifu anazungumza ndani yako kwa sababu ya mafungo. Andika Isaya 58 mahali tulisoma, alafu uandike tu verse ya 6 na ya 8, ya 6 mpaka ya 8. Mafungo yanaleta uponyaji wa magonjwa ambayo yalishakashindikana kupona. Mama yangu akunizala, niko na ile experience. Aligonjwaka estoma miaka na miaka. Anaenda kudawa, baba akampeleka hata Uganda kudawa, wapi, zero estoma ilikuwaka ndo estoma. Siku moja nikasikia mama anasema nitaingia mafungo ya siku 3. Baba akasema wewe mtu wa estoma utaingia mafungo. Mtu wa estoma naomba kwenda kula saa yote saa yote. Mama aliingiaka mafungo ya 3 jours kuombea estoma. Tena mafungo yenye ko sec. Alimaliza ile 3 jours na estoma ikaisha. Alikufaka na alishakula vyote, maharagwe, nyama, kila kitu. Yule mimi niliona kwa macho. Andika Isaya 26 verse ya 3. Mafungo yanaleta amani ya roho, amani na Mungu na amani na watu wengine. Mafungo yanakupatia amani ya roho, amani na Mungu na amani na watu wengine. Andika Matendo ya Mitume sura 12 verse ya 4. Mafungo yanakufungua kutoka vifungo vyote, iwe kifungo gani. Mafungo yanafungua kutoka vifungo vyote. Andika Waebrania 11 na shairi ya 11. Waebrania 11:11, mafungo yanaleta nguvu na nguvu za kiroho na nguvu za mwili na nguvu za nafsi au nguvu za akili zinapatikana katika mafungo. Andika Mwanzo 21 verse ya 6, lakini pia na Mwanzo 17 verse ya 19. Mafungo yanaletea mtu kicheko ndani ya maisha. Mtu mwenye anaingiaka mafungo kwake, mtu mwenye utakuta na iko tofauti na watu ambao alisikia njala na hakukuwa mafungo, lakini wewe uliingia mafungo ukiwa ndani ya maombi.
Mwenye alisikia njala na haiko mafungo, yeye ana uso wake na, lakini wewe mwenyewe uliingia mafungo na uko mu presence ya Mungu, alafu inakuletea kicheko tu, unakuwa mtu wa kucheka. Mtu anakukosea uko unacheka tu na anashangaa tena anakushangaa. Mtu wa kicheko, hauna shida na mtu. Andika Nehemia 2 verse ya 5 na ya 8. Mafungo yanaalika mkono wa Mungu juu yako, yanaleta mkono wa Bwana juu yako, mkono wa Mungu juu yako. Mafungo. Andika Luka 1:13 hadi 14. Alafu naenda tena shairi ya 67 hadi 79. Luka 1:13 hadi 14 na unaenda shairi ya 67 hadi 79. Mafungo yanaletea mtu kujazwa na Roho Mtakatifu. Mnajua kuna kupokea na kujazwa. Kuna kupokea Roho Mtakatifu, tunampokea wakati tunapokea Yesu, lakini pia kujazwa. Alafu mafungo yanaletea mtu kujazwa na Roho Mtakatifu. Andika Isaya 56 shairi ya 7. Isaya 56 shairi ya 7. Mafungo yanazaa ndani ya mtu roho ya maombi. Alafu roho ya kupenda maombi. Unapenda maombi kwa sababu umeingia mafungo, alafu mafungo yanakupatia kupenda maombi. Watu wengi hawana roho ya maombi, na ukamwambia tuingie maombi, shida inaingia. Lakini mtu anaingia mafungo, yale mafungo yanampatia kupenda maombi. Alafu ataenda maombi, iwe maombi ya makesha, iwe maombi ya kawaida ya kila wakati, iwe maombi ya mafungo. Wakati umefunga, hayo mafungo yanakupatia roho ya kupenda maombi. Mathayo 17 shairi ya 14 hadi 21. Mathayo 17 shairi ya 14 hadi 11. Mafungo yanakupatia nguvu ya kufanya deliverance hata kwa pepo ambazo zimeshindikana katika maombi ya kawaida. Pepo ambazo zimeshindika katika maombi ya kawaida, mafungo yanakupatia uwezo wewe unaingia ndani ya mafungo ya kuweza ku 70. Yesu yuko anaambia wanafunzi wakati walishindwa kufukuza mapepo, anasema aina ya mapepo yenye ndani ya huyu mtu haiwezi kutoka isipokuwa kwa maombi na kufunga. Andika Wafalme wa Pili, Derwa. Wafalme wa Pili sura 6 verse ya 15. Mafungo yanafungulia mtu macho ya kiroho. Halafu macho ya kiroho yanafunguka. Macho ya kiroho yanafunguka. Mafungo yanafungulia mtu macho ya kiroho. Andika Kutoka 34 shairi ya 29. Mafungo yanavalisha mtu utukufu wa Mungu. Wakati Musa, hapa nimeenda siku naeleza mingi, kama Mungu atatupatia nafasi Alafu katikati ya juma tutaeleza wakati Musa amemaliza 40 jours mafungo, muuso wa Bwana pasipo kula na kunywa, utukufu wa Mungu kamhamia yako. Alipotokea watu wakakuta uso wake umefanya nini? Umeng'aa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye anaingia kama mafungo, Mungu anamzungurushaka na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza katala kuonekana sawa vile jua, lakini unakuta watu walishaona utukufu wa Mungu juu yako. Kuna wakati tunatoka maombi, unakuta watu ya kiroho wanasema ulitoka maombi. Nasema sasa ulijua namna gani? Nasema hapana, nimeona tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta watu wanakuona kwa utukufu tu, unakuzunguka. Mungu anakuzungusha na utukufu. Tungelikuwa na nafasi tungelieleza. Na mpenda tuingie maombi. Kwa nataka ile pale tuachie pale kwa zile dakika, alafu tuingie maombi. Nafikiri tunaweza achia pale. Mungu atujalie neema, mambo mengine yataendelea siku nyingine, kwa sababu nilikuwa napenda nimalize na Kense, imekuwa karibu this week. Saa zingine ni kwa ajili ya maombi. Hiyo nimependa kuonesha kazi za mafungo ndani ya maisha ya Mkristo. Mungu akujalie neema, uingie mafungo, utakuta mambo haya yanapatikana katika maisha yako. Na zaidi sana utakuta Mungu anaendelea kukufanya kuwa sawa vile verse ambayo mwenyekiti ameweza kuisoma, na ndio inaongezeka kwa ile ya Musa, ile ya Kutoka 7. Andika hiyo pembeni. Kutoka 7 verse ya kwanza ambayo tulipata hapa. Mungu anatufanya kama miungu. Anatufanya sawa wa Mungu mu macho ya wapagani. Mungu akujalie neema na akufanye sawa Mungu mu macho ya watu. Nasema Mungu akufanye sawa Mungu mu macho ya watu.
Haleluya. Simama kwa miguu yako na tunaingia kwa muda wa maombi. Haleluya.